Amira Osman, mwanaharakati wa haki za wanawake raia wa Sudan, alikuwa akijitayarisha kupanda kitandani dakika chache kabla saa 6:30 usiku wakati kiasi cha polisi 30 walijitoma nyumbani kwake mjini Khartoum mwezi uliopita. Wanaume wengi wakiwa hawakuvaa sare, wakiwa wameshika silaha aina ya Kalashnikov, bastola na virungu, waligonga kwenye mlango wake wa bafuni wakipuuza maombi ya mama yake wamruhusu avae nguo kabla ya kumchukua.
يوم السبت
Ilikuwa Jumamosi usiku kuingia Jumapili ya Januari 22, kiasi cha saa 6:30 usiku. Wakati nilipokuwa bafuni, nilishangazwa na wanaume watatu waliokuwa wamejifunika nyuso ambao kwa nguvu walifungua mlango nikiwa bafuni, na dada yangu Amani alikuwa pamoja nao.
يعني اتفاجأت بأنه أنا كنت في غرفتي الخاصة يعني في الحمام، واتفاجأت بعدد 3 رجال ملثمين.
Osman ambaye anatumia magongo kutembelea tangu alipopata ajali mwaka 2017 alifungwa mara mbili chini ya utawala wa dikteta wa zamani Rais Omar al-Bashir kwa kukiuka sheria za Kiislamu ambazo zinahusu tabia za wanawake pamoja na mavazi. Wakati huu alitiwa ndani kwa kuongea dhidi ya utawala wa kijeshi.
الحمام زي ما أنا توقعت وأنا أصلا عارفة إنه هو حمام أرضي يعني.
Baadaye nilihamishwa kwenye kituo cha polisi cha Kaskazini ambao walianza uchunguzi wa pili. Kwa kweli ulikuwa uchunguzi wa kwanza kwa sababu hakujawahi kuwepo na uchunguzi au kitu chochote cha aina hiyo tangu mwanzo. Lakini walinihukumu kifungo cha siku 21 gerezani kwa kutumia sheria ya dharura. Hukumu hiyo ilitolewa bila ya mahakama, bila ya waendesha mashtaka, bila ya uchunguzi. Kwa hiyo kwenye kituo cha polisi walinihoji kwa mujibu wa kipengele cha 26 kuhusu kuwa na silaha na risasi.
Watu kutiwa ndani kumeongezeka katika wiki za karibuni wakati Sudan imetumbukia zaidi katika mzozo, huku karibu kila siku kukiwa na maandamano ya mitaani ikichochea hofu ya kurejea tena kwa mbinu za ukandamizaji kama zile za al-Bashir. Mapinduzi yalivuruga kipindi cha mpito nchini Sudan kuelekea utawala wa kidemokrasia baada ya miongo mitatu ya kutengwa kimataifa chini ya utawala wa al-Bashir ambaye aliondolewa madarakani mwaka 2019 baada ya mapinduzi ya umma. Kufuatia mapinduzi, majeshi ya usalama yalianzisha msako mkali kwa waandamanaji. Kiasi cha watu 80, wengi wao vijana wa kiume, waliuawa na zaidi ya 2200 wengine walijeruhiwa katika maandamano, kwa mujibu wa kundi la madaktari wa Sudan. Mwanachama mmoja wa kamati ya ulinzi kwa ajili ya wale waliotiwa ndani, Nafisa Hagar, anaelezea zaidi.
المعتقلين والمعتقلات
Idadi ya wanaume na wanawake waliofungwa baada ya mapinduzi ya Oktoba 25 imefikia zaidi ya 200 na wamegawanywa kati ya gereza la Soba, majengo ya idara ya taifa ya upelelezi na usalama na majengo ya mamlaka ya serikali kuu ya uchunguzi mjini Khartoum na Bahri. Hii ni idadi tu ya wale waliotiwa ndani mjini Khartoum bila ya kuangalia majimbo mengine.
الخاصة بولاية الخرطوم، ده خلاف الولايات الثانية.
Majeshi ya usalama Sudan pia yameshutumiwa kwa kutumia manyanyaso ya ngono dhidi ya wanawake ambao walishiriki katika maandamano. Utawala wa kijeshi unaongoza baraza la uongozi umesema uchunguzi ulifanywa kuhusiana na tuhuma za ubakaji na ubakaji wa genge hapo Disemba 19 baada ya Umoja wa Mataifa kutoa wito wa uchunguzi ufanyike. Si mara ya kwanza kwa majeshi ya usalama kushutumiwa kutumia ubakaji. Mashambulizi kama hayo yalitokea chini ya jeshi wakati wa kipindi cha mpito. Khadija Riami, VOA, Washington.
Rais wa zamani wa Honduras Juan Orlando Hernandez anatarajiwa kuhamishiwa Marekani. Polisi walimkamata na kumfunga pingu wakiwa na fulana za kujikinga na risasi mbele ya waandishi wa habari jana kufuatia ombi la Marekani. Kukamatwa kwake kunakuja chini ya wiki 3 baada ya Hernandez kuondoka ofisini na kufuatia miaka ya shutuma za waendesha mashtaka wa Marekani kwa kuhusika kwake na biashara haramu ya dawa za kulevya. Hernandez alihusishwa mara kwa mara na waendesha mashtaka wa New York kama mmoja wa wahusika kwenye kesi ya biashara ya dawa za kulevya ya kaka yake ya mwaka 2019. Kaka yake Juan Antonio anayejulikana kama Tony Hernandez alikutwa na hatia katika mashtaka ya dawa za kulevya na silaha na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Hernandez aliapishwa kuwa mwakilishi wa Honduras katika bunge la Marekani ya kati Januari 27, saa chache tu baada ya mrithi wake Xiomara Castro kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini humo. Wakili wake alisema ana kinga ya kuhamishwa kwa sababu ni mjumbe wa bunge la kieneo.